Kamati ya saa 72 imekutana weekend iliyopita na baada ya kukutana imefanya maamuzi yafuatayo. Kwanza, imefuta kadi aliyoonyeshwa mchezaji Mbaraka Yusuph Abeid wa Kagera Sugar katika mchezo wake dhidi ya Yanga. Alionyeshwa kadi nyekundu, lakini marudio ya mchezo ule alipoangaliwa amekuja kugundua kwamba hakustahili adhabu aliyoadhibiwa na mwamuzi Ngole Mwangole kutoka Mbeya, na kwa msingi huo ile adhabu imefutwa. Hivyo katika mchezo wa mwisho ambao Kagera Sugar atacheza, mchezaji huyu ruksa kama kocha na benchi la ufundi wataona inafaa wamchezeshe. Na katika kikao hicho hicho cha saa 72 kimegundua kwamba Ngole Mwangole amefanya kosa hili mara mbili mfululizo, au tuseme mara ya pili katika msimu huu. Mara ya kwanza aliwahi kukataa goli kule la JKT Ruvu alipocheza na Mtibwa, na hivi juzi amefanya tena makosa ya kushindwa kutafsiri vizuri sheria za mpira wa miguu uwanjani, na kwa msingi huo ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi wanaochezesha ligi kuu. Bila shaka huyo anaweza kawa mwamuzi kama wa 7 au wa 8 hivi kuondolewa, kwa sababu tumekuwa very strict kwa waamuzi ambao wanakuwa na matatizo ya uchezeshaji au kutafsiri sheria uwanjani. Kwa Ngole Mwangole ambaye ana rekodi ya kuwa mwamuzi bora wa ligi kuu ya Vodacom msimu uliopita, msimu 2016-17, kama sikosei, 15-16, yeye ameondolewa. Kwa hiyo hatacheza tena na anarudishwa kwenye kamati ya waamuzi waone watampangia madaraja gani ambayo anapaswa sasa kuchezesha. Na katika kikao hicho timu takriban 4 ambazo hazikutumia vyumba vilivyostahili kutumika kwa vya kubadilisha nguo au walitumia mlango ambao si rasmi kuingia uwanjani. Timu hizi Azam, Majimaji ya Songea, Young Africans, Tanzania Prisons zimekutwa na hatia ya kufanya makosa hayo, na kwa msingi huo kila timu imelimwa faini ya shilingi na 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 14 inayozungumzia mpira wa miguu. Na katika kikao hicho mchezaji Jeremia Juma, huyu ni striker wa Tanzania Prisons, yeye amefungiwa miezi 3 na alionyeshwa state red card baada ya kubainika kwamba alifanya kosa la makusudi kabisa katika mchezo wake dhidi ya Yanga. Nachosema kwamba miongoni mwa habari zangu leo nimesema kwamba nikisisitiza wanafamilia mpira wa miguu walete maoni na mapendekezo yao kulingana na kanuni zetu zinazoendesha mashindano mbalimbali. Ukweli ni kwamba faini za 500,000 zimekuwa nyingi na watu wamekuwa wakirudia makosa na wanafahamu kabisa kwamba tunafanya kosa hili na tutalimwa faini hiyo. Wanafahamu kabisa. Na kwa msingi huo tunapozungumzia mabadiliko ya kanuni au kuleta mapendekezo, tumeshafungua saizi address zetu ya TFF ambayo ni 1574. Tuna emails tpblb.tplb@yahoo.com. Wadau wanaweza kuchangia mawazo, lakini wanaweza vile vile kufika ofisi ya TFF au bodi ya ligi kuleta mawazo na mapendekezo kwamba anaona pengine kanuni hii haiwabani sana. Mtu anaweza kuleta mapendekezo ili tatizo hili lisirudie, basi timu ipigwe fine hata milioni 2-3, ili kwenye udhamini wake anaopata kutoka Azam, anaopata kutoka kwenye DTB au kutoka kwenye Vodacom, basi awe anakatwa kiasi kikubwa sana cha pesa ili kuweza kukomesha tatizo hilo. Nafikiri mkuja wakati mwafaka tunalifanyia kazi tuweze kuchukua uamuzi mara moja. Maandalizi ya mabingwa mkoa ama kwa hakika yamekamilika sasa, kwa sababu vituo vinne vishatangazwa kwa ajili ya ligi hiyo ya mabingwa mkoa ambayo inashirikisha mikoa 28 ya kisoka ya hapa Tanzania, na kila mkoa utakuwa na timu 7 na makundi yatakuwa ni ya vituo vitakuwa ni Lindi mkoa, Songwe mkoani, halikadhalika Tabora, na kule Kahama mkoani Shinyanga itakuwa ni kituo kingine. Kwa hiyo timu zimegawanywa kwenye makundi katika vituo hivyo vinne, na ligi hiyo inatarajiwa kuanza Mei 28, na tumewambia kabisa mwisho wa usajili na kadhalika na kukamilisha taratibu zote za usajili, kulipia ada, mwisho ni tarehe 18 mwezi huu. Na zaidi ya hapo ni kwamba tumeambia kwamba ratiba tutatoa tarehe 22. Kwa hiyo timu sasa zianze kujiandaa na vituo tushavitangaza, na kwamba timu imepangwa ni kituo kipi, ni vyema karejea kwenye press release au taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na TFF Agundue kwamba mpango ni kituo gani. Yote ni maandalizi kwa timu ambazo zinafanya vizuri, zitakuwa moja kwa moja zinapanda daraja na kwenda kucheza ligi. Zinakuja kucheza playoff, yani timu nne, kwa maana kwamba kila mkoa anatoa timu moja na timu nne zinacheza playoff kwa msimu ujao, ndo tatu zinakwenda kucheza ligi daraja la pili na moja itakuwa inabakia kwenye mkoa ikiendeleza kutafuta nafasi ya kuweza kusonga mbele. Huu ndio utaratibu tuliokuwa nao, na ligi hii na yenyewe ni nzito japo haina wadhamini, lakini ni vyema sasa wadhamini wakajitokeza. Lakini tukiwa hapa Gabon ni kwamba maofisa TFF wazito sana wameteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kusimamia mchezo wa kesho kati ya Ghana na Gabon utakaofanyika kule Port Gentil. Maofisa hao yuko Mwesigwa Joas Celestine, yeye ni katibu mkuu wa TFF, ameteuliwa kuwa kamishna wa mchezo katika mchezo kati ya Gabon na Ghana. Lakini kadhalika yuko Frank John Komba, yeye ni mwamuzi msaidizi, atakuwepo huko. Pia kuna Dr. Maleale Peter, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya tiba ya TFF, yeye atakuwa ni msimamizi wa doping. Doping unazungumzia wanaangalia wale wachezaji wanaotumia, wanaohisiwa kutumia au wanaodaiwa kutumia dawa za kusisimua misuli. Kwa hiyo akimuhisi mchezaji huyo, yeye katika mchezo kesho ndo atakuwa anasimamia hilo. Anaweza kampointi mchezaji wote kwenda kumpima haja ndogo, damu, ili kuweza kujua kama ana dawa za kuongeza au kutunisha misuli ili kuweza kupambana na wenzake. Kwa hiyo hizo ndo taarifa za hapa, lakini yote kwa yote ni kwamba timu yetu imefanya vizuri na sisi TFF tunamshukuru sana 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 waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Mwakyembe, kwa sababu ule ujumbe wake aliotuma jana, tunaona kwamba mbali ya maandalizi yanayofanyika ulikuwa ni sehemu ya kuwapa hamasa wachezaji wetu na kuweza kupata sare dhidi ya mabingwa watetezi wa michuano hii Mali.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu kwamba mchezo kweli umemalizika, lakini kijana wetu Abdul Suleiman kidogo amepata maumivu kidogo baada ya kugongana na mpinzani wake wakati anarukia mpira juu, aliweza kuchanika sehemu ya nyuma ya kichwa. Kwa hiyo baada ya kupata jeraha lile ilibidi tumpumzishe, tumtoe nje na kumpa huduma ya matibabu ya kumshona. Kwa hiyo tumemshona nyuzi 4. Kitaalamu kwa kawaida kidonda chochote ambacho kinashonwa kinakaa kuanzia siku saba, kuanzia siku saba. Baada ya siku saba unaangalia kidonda kama kinaendeleaje, kama ngozi imeunga unaendelea na shughuli nyingine, kama bado basi unaweza tu kuendelea na matibabu ya sehemu ile. Kitaalamu kwa kawaida kidonda chochote ambacho kinashonwa kinakaa kuanzia siku saba, kuanzia siku saba. Baada ya siku saba unaangalia kidonda kama kinaendeleaje, kama ngozi imeunga unaendelea na shughuli nyingine, kama bado basi unaweza tu kuendelea na matibabu ya sehemu ile. Mara nyingi ni baada ya siku saba nyuzi ambazo tumezitumia kumshona. Halafu ukumbuke kwamba ngozi ya kichwa ni ngozi ngumu, kwa hiyo ninachelewa kuunga tofauti na sehemu nyingine ya mwili. Cha kumalizia tu labda ni kumshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunazidi kumwomba Mungu azidi kutulinda, azidi kutufunika na mbawa zake.
Mimi nimshukuru Mungu kwamba tumecheza mchezo ule salama na umemalizika salama. Lakini pia nimshukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Tumepata sare ya kutokufungana, kwa tumebakia na alama yetu moja na Mali ambayo alama yao moja. Kwenye kuanza mashindano haya ni kitu kizuri. Ni mchezo wetu wa kwanza mashindano haya, mchezo wetu wa kwanza mkubwa, na tumecheza na timu ambayo niseme ilikuwa ni timu bora, bingwa mtetezi wa mashindano. Kwa kimsingi niwapongeze vijana wangu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, wamepambana sana kuweza kupata matokeo ambayo tumeyapata. Lakini pia niseme kwamba hayakuwa matokeo ambayo tumeyatazamia, kwa sababu tulijipanga kushinda mchezo wa leo, lakini inawezekana kutokuwafahamu vizuri Mali kumetuathiri na hali ambayo tumekutana nayo imekuwa tofauti na yale ambayo tumekusudia. Nilisema kwamba tatizo kubwa ni kwamba hatukuwa tukiwafahamu Mali kabla, na ambacho tumekutana nacho kiwanjani ni kitu ambacho ni cha kushtukiza, kwa sababu aina ya uchezaji wao na the way sisi tulivyojipanga ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo tulilazimika sisi kurudi katika mpango mwingine wa kuweza kuwazuia wao, hasa katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tulikuja na mpango mwingine ambao wenyewe uliweza kutusaidia kuwa push juu kidogo, na kama unaweza kuona mpira ulibalance kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza. La, walikuwa nyuma kwa magoli mawili na wamerudisha magoli mawili.
Lakini niseme haya ni mashindano. Kila timu inaingia katika mechi kulingana na mpango wake wa mechi ile. Inawezekana nilivyoona leo ni kwa ajili ya mpango wa mechi ambao wamecheza leo, na watakuwa na mpango mwingine dhidi ya Tanzania. Lakini kimsingi ni kwamba ni watoe hofu wa Tanzania kwamba tumepata mafundisho makubwa katika mchezo dhidi ya Mali. Mapungufu ambayo tulitazama mchezo ule tutaenda kuwafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo dhidi ya Angola. Kwa hiyo tumeona uzuri na mapungufu ya Angola na tutakaa chini kuwafanyia kazi kuona kwamba namna gani tunanufaika na kuona mchezo ule. Kwa bahati mbaya sana timu imekuwa na majeruhi wengi. Nikikupa mfano utaona kwamba tulifanya substitute ya watu wawili kipindi cha kwanza ambao ilimuingiza kipindi cha pili ambao ilimuingiza Waduli pamoja na mtu mwingine, lakini waliotoka walitoka kwa sababu wamerudi kutoka kwenye matibabu na hawajakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukalazimika kuwapumzisha katika kipindi cha pili, lakini kwa bahati mbaya pia Abdul naye akawa ameumia. Kwa hiyo tumepata matatizo hayo kwenye mchezo wa leo kwamba timu haikuwa katika kiwango chake kwa sababu baadhi ya wachezaji wamecheza wakiwa na mapungufu hayo. Abdul ameumia leo. Nitapata taarifa rasmi kutoka kwa daktari tutakapoamka kesho asubuhi. Lakini mshambuliaji mwingine tegemeo Said Musa ambaye alikuwa majeruhi ya kucheza mchezo wa leo, tunataraji mpaka kufikia mchezo unaofuata atakuwa yuko tayari. Kwa hiyo ataweza kuchukua nafasi endapo Abdul hataweza kucheza, basi Said Musa atachukua nafasi ile na timu haiwezi kuwa na madhara yote. Tuko kwenye mashindano sasa. Kila mmoja ajaribu kuangalia vizuri wapi tunakosea, wapi tunafanya vizuri. Lakini la pili pia waendelee kutuombea Mungu. Tuna mechi mbili mkononi katika hatua ya makundi, na tunaamini tukifanya vizuri mchezo ile pale tutapata nafasi ile ambayo tunaitafuta ya kuwakilisha nchi yetu kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo bado michezo miwili mkononi, tuna point moja, lakini kwa bahati nzuri kwenye kundi letu timu zote sasa zimekuwa zina point moja. Kwa hiyo kundi limeanza upya. Kwa hiyo tunaomba Mungu sana tuweze kukaa vizuri, tuweze kufanya vizuri katika michezo miwili iliyobakia na kuweza kutimiza ndoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo watu waamini Tanzania waendelee kutuombea Mungu.